Baba, uibariki ndoa hii kupitia alama hii ya pete katika jina la Yesu, amen.
Whole world changed from the moment I met you, and it would never be.
Hii ni mara ya tatu ya tangazo ya ndoa hii kwa mujibu wa sheria. Hakuna mwenye kupinga. Jamani, piga makofi. Amen. Jamani, piga makofi wanapokaa. Asante sana watumishi. Amen. Asante. Kuna nafasi ya wachungaji huko, kama mchungaji amekuja, karibu. Amen. Karibuni wageni wetu. Mungu akubariki. Karibu sana. Karibu mchungaji. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, sasa ni wakati ambao umeendelea sana. Hatutaki kurudi nyuma tena. Tuko nje ya muda. Tusikilize neno la Mungu, ndicho kilichotuleta hapa. Baada ya neno la Mungu, tutasikiliza hoja fulani fulani kutoka kwa waimbaji kwa ajili ya hawa jamaa. Kuna wimbo maalum umeandaliwa, naomba ninyi mliojiandaa mta kwa radhi. Sasa ninaomba wasomaji na microphones tafadhali. Wasomaji watanisomea maandiko haya baada ya maombi.
Asante.
Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya ndoa. Naomba Mungu katufungue masikio yetu. Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 21 mpaka 25, naomba utafunua hapo. Na mwingine ufunue ile Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 11. Wakorinto 7 sura 10 hadi 11. Naomba kama kuna watu wengine shughulika, tunapofika mahali unanyosha haraka, unapewa microphone ili usome. Na mtu mwingine tena utafunua Mathayo mtakatifu sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Mathayo 19 sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 6. Na Mathayo tena 19 mstari wa 9 mpaka wa 11. Hayo masomo naomba yasomwe kwa mfululizo. Hatuna kukatakata, tunaomba yasomwe kwa mfululizo. Mwanzo 2:21-25. Karibu msomaji.
Amina. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Amen.
Mpaka 25.
Amina. Mstari wa 22. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Mstari wa 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa wawili wa mwili mmoja. Mstari wa 25. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Amen.
Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wa 10 hadi.
Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe, na apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Amen.
Amen. Mathayo sura.
Ajibu akamwambia, akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mathayo 19 mstari wa 9 mpaka 11.
Amina, amina. Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 9 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini. Naye amuoaye yule aliyeachwa,
Amuoaye. Ehe.
amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Amen.
Lakini ninyi mnaoana leo limefika kama kiapo chenu, na wale ambao bado hamjaoa linakuwa ni shule kwenu, kwa sababu mnaendea kuoa na kuolewa. Jamani, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na Agano la Kale wakati pale Mungu kwa uumbaji wake alifanya kitu hiki cha muhimu sana. Labda nitangulie jambo moja kabla ya kuingia huko sana sana. Niseme kuoa ni nini. Labda nitangulie huko, manake sasa hivi habari ya mkanganyiko wa kuoa na kuolewa ndio inayoharibu kabisa sura ya kanisa na sura ya imani. Sasa kuoa au kuolewa, mtu unayeoa sana tunamzungumza mwanamume, na mwanamume tumesoma kule tutakapokwenda kwamba anahitaji awe na ndoto ya kupata mke, ndoto ya kupata mke mwema, na Biblia inasema mke mwema hutoka kwa nani? Aha, kwa Mungu au kwa Bwana au kwa Yesu, yote sawa. Kwa maana ya kulazwa usingizi mzito, nitalisema hilo baadaye. Lakini amempata sasa mke, amempata mke na hawajaoana bado, wanakuwa ni marafiki na wachumba. Sio urafiki ni kuanza kumegea kidogo au kukutana kidogo ili nione kama kweli unaweza, zoezi linapata. Haipo. Unafika mahali unapopata yule ambaye Mungu amekupa, kinachofuata ni utaratibu. Ni utaratibu. Utaratibu sio kitu kigumu. Utaratibu ni mila na desturi zetu za kimwili na kiroho. Amena. Jamani, Bwana asifiwe. Ninapozungumza haya mtaguswa watu wengi, inawezekana ukaona umejisikia vibaya. Ni kwamba utaratibu wa mtu kumpata mke, kwanza ni lazima uweze kwenda kwa wazazi wake, uende utambulikane kwa wazazi wake. Kuna utaratibu, sio ungi mabarua sijui, lakini mimi nasema nenda ukatambulikane kwa wazazi wake. Ukienda kutambulikana kwa wazazi wake, ndipo wazazi wake wanaanza kukuzungumza, wanakutaka au haukutaki. Sasa wanawasiliana na mtoto wao, umetuletea huyu, ni kweli unampenda haumpendi, au ni bahati mbaya tu? Wana siri zao huko wanaongea, nasema kweli nampenda, nasema haya, kwa hiyo tuchukue vitu huko, wasema chukueni. Huo ndio utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani kanisa, haleluya. Basi wanaamua kuchukua chochote kama barua wanavyosema, wanafungua wanakuta kitu chochote. Alafu wale wazazi wanajinadi sasa kusema mila na desturi zetu ambazo ni halali. Amen. Kwa jina la Yesu nasema ni halali. Amen. Kwa maana hata katika Biblia imeandikwa tangu zamani wanawake walikuwa wanaolewa kwa mali. Biblia imeandikwa kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka kuzungumza, hiyo ni utangulizi wangu, kwamba utaratibu huo baada ya kijana kujitambulisha na kuweza kukaa, sasa anaweza kukaa kwenye kiti vizuri akaweka na 4, maana amekubaliwa. Alafu wanasema ukiweka 4 lakini sasa kuna yafuatayo, unatakiwa kutoa mahali hivi na hivi na hivi. Jamani, haleluya. Jamani, tuko pamoja. Huku ndio kuoa kwa kijana, au huku ndio kuoa kwa mtu, na huku ndio kuolewa kwa binti. Kama hujafanya hivyo hujaoa. Hapo nimesema nitawakwaza wengi, nimesema nitawatibua wengi hapo. Kama hujafanya hivyo, we ni mwizi wa mali ya watu. Nimekugonga, eh? Inauma. Kumbuka huyo ni mtoto wa mtu, mtoto wa watu, amegharamikiwa mpaka umemkuta hapo, anapua nzuri imechongoka, amenawiri, amegharamikiwa na wazazi. Kwa hiyo sasa utaratibu usifike mahali ukawaona wazazi walikosea, ila walikuletea wewe. Ni wa kwao, wanatakiwa kufaidi kwa mila na desturi, wapate chochote kifuta jasho. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ile mahali, na ndio maana unafika mahali unatoa, na unafika mahali unatengeneza mazingira. Unapotoa ile mahali, mpaka wanafika mahali wanapiga na vigelegele, safi, tumepata mkwe, tumepata ndugu, tumeongezeka. Alafu wanafika mahali wanambariki mtoto wao, wanasema asante. Jamani, haleluya. Au mnafikiri naongea uongo? Agano la Kale yamesema sana maandiko haya, na hasa tuliyoyazoea wale mababa zetu wa imani, akina Rebeka, kupatikana kwa Rebeka, tunaona jinsi ambavyo walikwenda kutolewa mahali. Tunaona kwamba jinsi ambavyo akina Yakobo walikuwa wanakwenda kupata wake, anagharimikia miaka 7. Mke wa kwanza ndio ilikuwa mahari yake. Alafu anakuja tena miaka 7 kwa mke mwingine, miaka 14. Wewe tu umekaa tu, umelala usiku, umefumbua macho, kesho umeenda mtaani unapata mke. Wewe bwana wewe, mke ni gharama. Jamani, haleluya. Mke ni ndoto. Mke ni ndoto mpaka umeitimiza ni gharama. Jamani, haleluya. Lakini taraka sio mpango wa nani? Wa Mungu. Taraka ni mpango wa wanadamu na mambo yao au na jinsi wanavyotaka. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ni kwa sababu hiyo basi, kwa nini watu mnaachana? Kwa nini watu mnatarakiana? Kwa nini watu mnafika mahali ndoa, mume na mke mnaamua kutengana au kuwa kama maadui? Ni kwa sababu ya tamaa. Tamaa. Sasa nafutwe na tamaa nzuri, kama Biblia ilivyosema kwamba mwanamke tamaa yako iwe kwa mumeo. Lakini sasa hivi jamaa, mwanamke anakuwa na tamaa kwa wanawake, kwa wanaume wengine, na mwanamume anakuwa na tamaa kwa wanawake wengine. Kinachozaliwa unakuja ule upumbavu na ushenzi katika ndoa, usherati.
Amen. Amina.
Usherati Biblia inasema wakati mwingine ni uchafu.
Amina.
Ni uchafu katika ndoa. Inafika mahali chafuana, mtu anakuwa na mitala, mtu anakuwa na ndoa mbili, mtu anakuwa na wanawake wawili au zaidi ya hao. Kwa hiyo anatoka kama anavyopenda. Halo, Siku hizi ninyi watu wasomi kidogo mtakubaliana na mimi.
Amen.
Maendeleo katika dunia, sayansi na teknolojia yametuletea harufu mbaya sana ya ndoa. Watu sasa hivi wanafunga ndoa za mkataba. Tukiishi miaka, wanapangia na miaka 3 au miaka 6 au miaka 7 au miaka 10. Alafu tunachana. Sasa ile ndio maendeleo yaliyo. Maendeleo haya yameanzia Ulaya, nchi za magharibi.
Amina.
Hizi nchi za magharibi zimefanya uovu, na uovu huo umeingia Afrika. Sasa hivi watu wanafika mahali wanachukua utamaduni na mila zile za zisizo za kwetu za ndoa, wameziingiza kwenye ndoa zao. Wakati wameziingiza kwenye ndoa zao, ndoa zao zinachacha, zinaanza kutoa harufu mbaya. Sisi hatupo Ulaya, wenzetu wako Ulaya. Tukiilinganisha ndoa yetu na kule Ulaya, sisi tumefeli. Wale wa Ulaya walishakata tamaa. Marekani walikuwa na lugha inayosema in God we trust. Lakini sasa hivi hakuna in God we trust. Matokeo yake wanafadhili ushoga, wanafadhili usagaji, wanafadhili uchafu. Sasa uasherati huo ndio uchafu huo. Wanaume wanakuja wanafika mahali wanawacha wanawake kwa sababu ya uchafu huo, na wanawake wanawaacha waume zao kwa sababu ya uchafu huo. Na ndipo Biblia inasema mtu aliyekuwa katika habari ya uchafu huo anahatarisha kuachika na mume wake. Halo, kwepeni sana swala la uasherati na swala la uzinzi. Biblia inasema yule mwanaume akimwacha mke kwa sababu ya uasherati wake anazini, kwa sababu ya upumbavu wake anazini. Na yule mtu mwanaume atakayejitia kimbelembele anakwenda kumuoa mwanamke ambaye yule mwanaume amemwacha mwanaume mwenzake, naye kwenda anajichomeka, naye anaanza kuzini na yule mwanamke. Halo? Kwa hiyo haitakiwi kuachana. Daniel, umeoa, unaoa, haitakiwi kuachana. Wakati wa mafundisho ninawaambia, nisema ni rahisi kuoa, lakini kuachana sio rahisi.
Imba Mungu we,
Baba ibariki ndoa, kaka na dada wanafunga ndoa. Mungu Baba ibariki ndoa, kaka na dada wanafunga ndoa. Mungu Baba ibariki ndoa, kaka na dada wanafunga ndoa. Baba ibariki ndoa, kaka na dada wanafunga ndoa. Danieli, mpende mke wako, Miriamu, mtii mume wako. Vimaneno maneno vya watu vitupeni nje, msikilizeni Mungu awaongoze. Danieli, Kana dada wanafunga ndoa.
Mungu Baba ibali,
Mungu Baba ibariki ndoa. Kaka na dada wanafunga ndoa.
ongeza vigelegele, vigelegele, shangwe, shangwe, jamani leo shangwe,
Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe.
shangwe, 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 jamani leo shangwe,
Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe, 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 jamani leo shangwe.
shangwe, kaka Dani ameoa, jamani leo shangwe,
Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe, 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 jamani leo shangwe.
shangwe, jamani shangwe, shangwe, mwenye wivu wa jinyonge, jamani leo shangwe,
Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe, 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 jamani leo shangwe.
shangwe, tupige vigelegele, jamani leo shangwe,
Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe, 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 jamani leo shangwe.
shangwe, ongeza vigelegele kwa Yesu.
Harusi, harusi, leo imefana. Harusi, harusi, leo imefana. Jamani leo shangwe. Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe, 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 jamani leo shangwe. Harusi, harusi, leo imefana. Harusi, harusi, leo imefana. Jamani leo shangwe. Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe, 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 jamani leo shangwe. Kaka Dani ameoa, jamani leo shangwe. Miriam kaolewa, jamani leo shangwe. Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe. Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe, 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 jamani leo shangwe. Kaka Dani ameoa, jamani leo shangwe. Miriam kaolewa, jamani leo shangwe. Shangwe, shangwe, jamani leo shangwe.
Mimi Daniel Venus Kodia
Mimi Daniel Venus Kodia
natangaza ya kwamba kweli sijui sababu yoyote
natangaza ya kwamba kweli sijui sababu yoyote
iwezayo kunizuia mimi Daniel Venus Kodia
iwezayo kunizuia mimi Daniel Venus Kodia kumuoa
kumuoa dada Miriam Geka Dawson
dada Miriam Geka Dawson
awe mke wangu wa ndoa.
awe mke wangu wa ndoa.
Piga makofi jamani, sherehe kwa Bwana. Nakuja kwako wewe biharusi. Sema ya kwamba mimi Miriam Geka Dawson
Mimi Miriam Geka Dawson
natangaza ya kwamba
natangaza ya kwamba
kweli sijui sababu yoyote ile
kweli sijui sababu yoyote
iwezayo kunizuia mimi
iwezayo kunizuia mimi
kuolewa na ndugu Daniel Venus Kodia
kuolewa na ndugu Daniel Venus Kodia
awe mume wangu wa ndoa.
awe mume wangu wa ndoa.
Amen. Piga makofi jamani. Nakuuliza wewe bwana harusi, kweli unatamani na unataka kwa moyo wako wote kukaa na dada huyu ambaye kwa mujibu wa maandiko ni mwanamke, tena unakubali kumpenda na kumtunza na kumjali, kumsaidia wakati wa shida na wakati wa magonjwa, wakati wa raha, kupata na kukosa, hadi kifo kitakapowatenganisha ninyi? Kama ni hivyo, sema ndiyo, kweli natamani.
Ndiyo, kweli natamani.
Nakuuliza Miriam, bibi harusi, kweli unataka kwa moyo wako wote kukaa na kaka huyu ambaye kwa mujibu wa maandiko ni mwanamume, awe mumeo wa ndoa takatifu? Tena unathibitisha kukaa naye katika wakati wa shida, tabu na raha, kupata na kukosa, utamtii na kumfurahisha na kumtunza kwa neno la Mungu hadi kifo kitakapowatenganisha ninyi? Kama kweli, sema kweli ninataka.
Kweli ninataka.
Amen. Wewe bwana harusi, una kitu gani ambacho kwa mujibu wa ndoa leo unathibitisha kusema Miriam, nataka uwe wangu mimi peke yangu, nakupa hiki? Una kitu gani hicho? Nionye. Nishike moja ya umenipa, nataka kitu kile unachotaka kumuonyesha, unionyeshe. Sije ukamletea bomu hapa. Jamaa anajua kuchagua kweli. Jamani, ni pete ya ndoa. Amen. Ehe. Ndoa kabisa. Leo anataka kuthibitisha hivyo. Haya bwana, iko sawa. Baba, uibariki ndoa hii kupitia alama hii ya pete katika jina la Yesu. Amen. Haya, tunaendelea. Kila mmoja na mpembe wake jamani. Na mimi ni mpambe wangu huyu. Protocol. Amen. Sio protocol ya ndoa, protocol ya kazi. Hallelujah. Bwana harusi, hebu sasa mgeukie harusi na bi harusi mgeukie bwana harusi. Mgeukiane, mtazamane, msiogopane. Mkiangusha kicheko na muangalie mwenzio, shauri yenu. Hebu mshike mkono wako wa kushoto mke wako. Inua mkono wako wa kushoto bi harusi. Kidole cha pili kutoka mwisho, kutoka cha mwisho kidole cha pili. Hebu ukitazame vizuri kodi ya, usije ukachanganyikiwa. Ehe, ukiwa umemshikilia hivyo hivyo, ukiwa umemshikilia hivyo hivyo, sema maneno haya. Sema, Miriam Geka Dawson,
Miriam Geka Dawson,
nakupa pete hii
nakupa pete hii
iwe ni uthibitisho na ahadi,
iwe ni uthibitisho na ahadi
yangu kwako
yangu kwako ya kwamba
ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa ndoa yetu
nitakuwa mwaminifu kwa ndoa yetu
kama pete kwenye kidole kimoja.
kama pete kwenye kidole kimoja.
Naomba uipokee.
Naomba uipokee.
Hebu mvishe sasa.
Alilolipanga Mungu kwangu limetimia, limetimia, limetimia. Mipango ya Mungu kwangu imetimia, imetimia, imetimia. Alilolipanga Mungu kwangu limetimia, limetimia, limetimia.
Amen. Haya, naomba bi harusi tena pete ile ya pili. Bwana harusi, mpe mkono wako wa kushoto huyu bibi harusi wako. Bibi harusi, iseme maneno haya. Sema, mimi Miriam Geka Dawson
Mimi Miriam Geka Dawson
nakupa pete hii wewe Venus Kodia
nakupa pete hii Daniel Venus Kodia,
Danieli Venus, naomba uipokee
naomba uipokee.
iwe uthibitisho na ahadi yangu kwako
Ni uthibitisho na ahadi yangu kwako ya kwamba
ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa ndoa yetu
nitakuwa mwaminifu kwa ndoa yetu
kama pete kwenye kidole kimoja.
kama pete kwenye kidole kimoja.
Naomba uipokee.
Naomba uipokee.
Amen. Mvishe sasa.
Nampenda, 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 ninampenda mpenzi aliyenichagua. Niacheni niende, niacheni niende, niende kwa mpenzi wangu aliyenichagua. Niacheni niende, niacheni niende, niende kwa mpenzi wangu aliyenichagua. Aye.
Mnigeukie sasa mimi. Jamani, piga makofi na kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wawili, bwana harusi na bibi harusi, mmekubali mbele za kanisa na mbele za umati huu mkubwa na kuthibitisha kwamba leo mnaingia katika agano la ndoa takatifu. Na mimi sasa kwa mamlaka niliyopewa ya kufungisha ndoa ninawaunganisha ninyi pamoja. Piga magoti chini.
Haya ni maombi yangu, ni maombi yangu, haya ni maombi yangu kwako. Haya ni maombi yangu, ni maombi yangu, haya ni maombi yangu kwako.
Hiki ni kilio changu, kilio cha moyo wangu, hili ni hitaji langu, hitaji la moyo wangu. Hiki ni kilio changu, kilio cha moyo wangu, hili ni hitaji langu, hitaji la moyo wangu. Mungu wewe najua maombi yangu nayasikia, wala sikio lako sio zito.
Kwa ishara hii mimi mchungaji, kwa kiapo kile nilichoapa, ninawaunganisha ninyi kuwa ndoa takatifu, kuwa mke na mume. Na kuanzia leo ninyi mpate kushuhudiwa mbele za kanisa na mbele za madhabahu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe katika jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu ukawabariki hawa watoto wako. Naomba Bwana Yesu ukawainue hawa watoto wako. Leo wamethibitisha uaminifu wao na uvumilivu wao, hata katika ujana wao wameweza kufikia siku ya leo wamefunga ndoa. Baba, mimi mtumishi wako na mtumwa wako Nimekuwa shahidi mwaminifu wa ndoa hii, nami ninaomba kwa sababu wanatoka kwa ushahidi ulio mzuri na ulio bora, kwamba hawajalidhalilisha kanisa bali wameliheshimisha kanisa, wakapate baraka zote za kimadhabahu, wakapate baraka kwa jina la Yesu, waende kuzaa na kuijaza nchi kama kwa mujibu wa neno lako Bwana. Waende wakapate watoto wa kiume na wa kike, waende wakatajirike maisha yao ya ndoa yao, waende Mungu akawe rafiki wa watu wengine wote wanaowazunguka, waende wakawe marafiki wa ndugu wote waliokuwa wamewatenga na kuwachukia, wakawarudie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walinde, watunze, waokoe na mikono ya watu wachafu, wale wasiopenda ndoa za watu zidumu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naagiza malaika wa ndoa yao akasimame nao akawatunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba, amen.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja. Hawa.
Waulika. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha.
Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh.
Kutoka kanisa la Agape Assemblies Church of God chini ya mtumishi wa Bwana Askofu Yona Mwaigisa. Tuko pale Gongo la Mboto, Majohe Relini, mahali ambapo dada yetu Miriam alikuwa akilelewa kiroho mpaka ndugu yenu akakosa kuona hapa. Haleluya! Jicho lake likatua Majohe Gongo la Mboto relini kule kule, akakuta choo imemfaa. Haleluya! Basi sisi ni kuwatakia kila laheri katika safari yao ya maisha. Semina wamepewa, mafundisho wamepewa, maombi wameombewa, baraka za madhabahu wamezipata, za wazazi wamezipata. Sasa kazi ni kwao. Haleluya! Yaani ndoa ni mpya, yaani haina kunyanzi, haina kwazo lolote, ni safi kutoka madhabahuni. Kwa hiyo itunzwe. Bwana Danieli, Miriam, itunzwe. Haleluya. Nisipoteze muda, niseme tunapenda kumshukuru Mungu. Lakini pia sijaja peke yangu, nina watumishi wengine wa Bwana waliingia nyuma kidogo, nilitangulia. Ni kama nimemuona mchungaji msaidizi wa Agape mahali hapa, mama yetu, mama mchungaji Kabati. Hebu simama pale, wapungie mkono mchungaji msaidizi pale, mama yangu pale, tunasaidiana naye pale katika kazi hii ya Bwana. Amekuwa ni msaada kwetu.
Kitu changu kiwe sawa nawe, niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Nikupendeze Baba, maishani mwangu, nikupendeze Baba, familia yangu, nikupendeze Baba, yeah. Nikupendeze Baba, mienendo yangu, oh, yeah.
Studio, asante. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni katika usiku mzuri wa Mr. Daniel na mke wake. Mwenyekiti wa kamati au floor manager, naomba kupata taarifa ya wazazi pande zote mbili pamoja na maharusi kama wamefika, ili tuweze kuianza ratiba yetu ya jioni ya leo. Mwenyekiti wa kamati, naomba taarifa.
Niunde, nitengeneze, niwe kama Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa wale wasiosikia Kifaransa.
Tutengeneze duara wazazi. Wageni walika karibu tucheze na wazazi. Wageni walikwa karibuni tucheze na wazazi.
Namuona Yesu, oh, namuona Baba,
Wageni walikwa karibuni tucheze na wazazi. Aha. Sijasikia vigelegele wazazi.
Namuona Yesu, oh, namuona Mungu
Twende dula.
oh, namuona Mungu namuona Baba,
Tuzungushe duara wazazi, tucheze kwa kuzungusha duara. Tucheze kwa kuzunguka duara.
Wapi vigelegele wazazi?
Ni kazi ya mikono yako. Tumeumbwa na wewe Bwana. Tumeumbwa kwa mfano wako. Sisi sote ni kazi.
Wazazi wa Mr. Daniel tuongozane twende mbele. Tuungane nao twende mbele wazazi wa Mr. Daniel.
Hawakujua una kibali cha Mungu.
Karibuni moments. Aha. Cheza.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka. Maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Eti kwa nini na wewe upate huku wao wana vyeo? Sawa, walikusaidia ila kwa shingo upande. Kama ilikuwa msaada wasingekudhalilisha. Walizoea kila jambo jema hutoka kwao tu, walobobea wamewekwa kando, umepata nafasi. Hawakujua una kibali cha Mungu.
Wageni waliko sijasikia vigelegele kwa mameds. Aha. Cheza mameds. Wa. Wa. Ah.
Kama neema kuna jambo gumu aliwezi. Ninajua silaha zao nipanga butu, walijua nitakufa, bado ninaishi. Hata dunia ipinduke, sarafu haifutiki, jina lako limeandikwa, baraka hazifichiki.
Ah ah. Ah.
Ninang'ara kama Daudi, vazi la utukufu, si uliniita mchunga mbuzi.
Wageni waliko vigelegele. Aha. Cheza mameds. We.
Hawakujua una kibali cha Mungu. Walisema una mtoto, wakakutupia majini, wengine wakakufukuza kazi, walisema utolewa, wamebaki wanashangaa, maana lipo jina la Yesu. Yesu ni yote katika yote.
Le Grandel Angel
No, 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 no. Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mugambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele, kama mugambo hatua mbele. Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mugambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele, mana kama mugambo.
Hey, aigawanya bahari ya Shamu ikawa nchi kavu. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Naomba nisikie vigelegele wageni walikwa. Twende DJ Dula.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Aha. Twe.
Hey, aigawanya bahari ya Shamu ikawa nchi kavu.
Cheza mama. Aha. Wow. Twende DJ Dula. Aha.
Dula. Naam, sasa ni ule wakati mzuri tuliosubiri. Walengwa wetu waliotufanya tukutane jioni ya leo katika ukumbi huu wako tayari kwa ajili ya kuingia, na ninaomba kwa heshima na taadhima wageni waalikwa wote, naomba tusimame tafadhali. Naomba tusimame wageni waalikwa. Asante DJ Dula. Wageni waalikwa, ninachowaomba kwa wanaume ama wababa, atakapokuwa anaingia Mr. Daniel na mke wake, naomba nisikie makofi, miluzi na kelele nyingi. Kwa kina mama na wadada, naomba nisikie vigelegele vya kutosha tafadhali. DJ Dula, naomba niletee Mr. Daniel na mke wake.
Na moyo wangu wakati sina budi ila nimusifu.
Cheza Mr. Daniel. Aha.
Nina jambo, nina jambo, ninatamani niseme.
Ringa mama.
Jamani, nina jambo.
Nisi.
Vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki,
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi.
Twende Dula.
Kwa mkono wako Baba umenibariki.
Twende Dula. Aha. Cheza Mr. Daniel. Ray. Aha. Twende. Ringa mama. Ringa Mr. Daniel na mke wako. Ray. Wenye kamera za private naomba tusogee pembeni. Wenye simu naomba tusogee pembeni tafadhali.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe.
Naomba nisikie vigelegele wageni waalikwa.
Nasi wawili tena ni mwili mmoja, wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo.
Aha. Imba.
I love you mpenzi wangu, I need you siku zote.
Ringa. Cheza mama.
I love you.
Waambie
Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja.
lini,
Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo.
nini, mwambie,
I love you mpenzi wangu, I need you siku zote.
twende.
I love you.
Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha.
Cheza Mr. Daniel na mke wako. Aha.
Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha.
Mwambie, sema
Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe.
nini, mwambie baba, mwambie. Wageni waalikwa tuje mbele tucheze nao. Wageni waalikwa tusogee mbele.
Oh,
Twende Dula.
wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu.
Twende. Twende Dula.
Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe.
Wageni waalikwa tuje tucheze nao. Cheza naye Mr.
Yuko wapi?
Wageni waalikwa naomba tuje mbele tafadhali. Tuje tucheze nao.
Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, kishampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Sijasikia vigelegele wageni waalikwa.
Dula.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu.
Aha. Mwambie Mr. Daniel.
We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa.
Huyo ni chaguo lako.
Wageni walikwa tuje tucheze na Mr. Daniel tafadhali.
Huyo ni chaguo lako.
Toka kwenye viti tuje mbele.
Chaguo lako.
Achia kiti wageni walikwa.
Huyo ni chaguo lako.
Ni muda wa kuburudika sasa.
Chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
Ni muda wa kucheza nao. Aha.
Chaguo lako. Umeomba miaka mingi,
Tuje mbele wageni walikwa.
umetafuta kila mahali,
Tuje mbele. Tuje mbele.
leo umepata wako
Aha.
ambaye ni chaguo lako.
Mwambieni.
Huyo ni chaguo lako.
Mwimbieni. Aha. Wapi?
Jamani safi,
Sema.
jamani shwari,
Cheza wageni waalikwa.
jamani mambo,
Asante DJ Dula. Asante DJ Dula. Asante sana. Wageni waalikwa, asanteni sana. Naomba twende tukaketi kidogo. Tutacheza sana. Sherehe ni kula, kunywa na kucheza, na kitengo cha kucheza na kuburudisha wageni waalikwa tumekabidhiwa mimi sambamba na DJ wangu DJ Dula. Tuwe na amani, tutacheza sana na tutafurahi. Tutakapomaliza nitawakaribisha tuje mbele. Karibu mama kwa ajili ya ombi.
Haleluya. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hebu mshangilie Bwana. Asante CMC. Nimealikwa niombe kwa ajili ya mkutano huu. Twende mbele za Mungu. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, uketia mara pa juu sana palipoinuka. Baba, nakuinulia sifa na utukufu mbele zako. Nina kila sababu ya kushukuru Bwana. Asante kwa kazi uliyoanzisha Bwana. Asante Baba kwa kutukufuisha mpaka jioni ya leo. Baba, nakushukuru. Na asante kwa umati huu, kwa watu wako waliokusanyika ambao wanampenda Dani pamoja na Mariam. Baba, nakushukuru sana. Baba, pata kwa pamoja nasi. Ninaomba Roho yako Mungu atawale mahali hapa. Mambo yote yakaende sana mapenzi yako Bwana. Tunakabidhi umati huu mkononi mwako. Ninavunja kila roho nyamaze kimya. Ninaangusha kila mipango ya ibilisi katika jina la Yesu hai. Na chia nguvu na uwezo na mamlaka. Bwana tawala, karibu katika ukumbi huu Bwana, utuongoze. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuombe na kushukuru. Wote useme amen.
Asante mama. Kipande cha keki. Wazazi tusimame kwa ajili ya kuipokea keki hii.
Narudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Karibu wazazi.
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Bwana Yesu, wewe Yesu, wengine sijui,
Wazazi tupokee keki tafadhali.
Sema tena, Bwana, Bwana Yesu, wewe Yesu, mengine sijui.
Baba na mama, ninawashukuru kwa malezi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miriam, napenda kukutambulisha kwa wazazi wangu. Huyu hapa ni baba yangu mzazi.
Na huyu hapa ni baba yangu mdogo. Na huyu hapa pia ni baba yangu mdogo. Na huyu hapa ni mama yangu mdogo. Kinachoendelea.
Kwa pamoja tuje mbele. Waha wote ukumbini, karibuni tucheze. Karibuni tucheze na wazazi. Waha karibuni. Waha hawajawahi kuwa wanyonge ukumbini. Twende Waha. Aha. Waha karibuni. Wapi vigelegele Waha? Wapi vigelegele? Aha. Twende Dula. Sema. Ehe. Nini? Sema.
Kigoma ndipo nilipotoka, nimekuja da kutafuta, siku zote nitawakumbuka,
Nini? Ati nini? Wapi?
najivunia na sitojuta.
Na sema.
Nakumbuka mama alisema,
Alisema nini? We.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu kwetu Mirumbani, ningemlilia mama.
Sema. Twende Waha. We.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu kwetu Mirumbani, ningemlilia mama.
Wapi Waha? We.
Ningekuwa kwetu, oh yeah. Ningekuwa kwetu kwetu Mirumbani, ningemlilia mama.
Waha turudi tukapumzike.
Ningekuwa
Wazazi asanteni. Asante DJ Dula.
Warumba che.
Kuja tushangilie kwa vigelegele tafadhali. Twende DJ Dula.
DJ Dula, the best DJ in town.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me.
Asante DJ Dula. DJ Dula asante tafadhali. DJ Dula asante. Mr. Daniel naomba uketi tafadhali.
Wakati huo naomba nimkabidhi mke wako kipaza sauti ili aweze kuitambulisha familia yake kwa kifupi, ili tuweze kuwatambua na waweze kutambuana. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Asanteni. Napenda kuwatambulisha ndugu zangu kwa ufupi. Napenda kumtambulisha shangazi yangu mlezi. Napenda kumtambulisha Mr. and Mrs. William kama rafiki zangu wasimame.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Napenda kumtambulisha dadangu mkubwa Mama Nao pamoja na mwanae wasimame. Napenda kuwatambulisha kama dada zangu, rafiki zangu, washauri wangu, majirani wa magorofani, naomba wasimame. Napenda kumtambulisha wifi yangu pamoja na familia yake wasimame. Napenda kumtambulisha mama mchungaji wangu msaidizi asimame. Napenda kumtambulisha shangazi yangu mdogo Mama Adelina asimame. Danieli mume wangu, hawa ndo familia yangu, ila sio hawa tu, wapo wengine ambao hawajakuja. Kwa ufupi, asante.
Nashukuru sana. Wapi vigelegele Wahehe?
Nitarudi Njombe, nyumbani kwa baba na mama.
Cheza Wahehe.
Nitarudi Njombe, nyumbani kwa baba na mama.
Wapi? Aha.
Naipenda Njombe, Njombe inapendeza.
Nini?
Naipenda Njombe.
Wahehe, asanteni sana. Wahehe, asanteni sana, mmetisha.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ayoyoyo mwali wewe.
Asante DJ Dula. Asante DJ Dula. Mr. Daniel na mke wako mtashika kisu kwa pamoja. Mr. Daniel, naomba tushike kisu kwa pamoja. Kisha tutanyanyua juu kwa pamoja. Nitakapohesabu mpaka tatu tutashusha chini kwa pamoja, tukikata na kufuta yote yaliyopita, ujana na mambo mengine yote yaliyopita, na tunaenda kuanza maisha mapya wewe na mke wako. Hivyo mtajiombea wenyewe kimoyomoyo kwa Mungu, maana maisha ni safari ndefu. Mtakavyokuwa mnashusha kisu, basi mtamwambia Mungu haja za mioyo yenu. Nitahesabu 1 mpaka 3, kisha mtashusha kisu taratibu. 1, 2, 3, shusha kisu huku mnajiombea taratibu. Wapi vigelegele wageni waalikwa?
Dachimsafi.com.
Yes, asante sana. Naomba tumkabidhi Matron atusaidie kukatakata vipande. Wakati wa DJ Dula anasindikiza taratibu.
Dachimsafi.com.
DJ Dula, the best DJ in town.
Ayo, kutoka alo. Baby ni chumwa, baby ni chumwa dharani. Mimi nataka waumie. Baby ni kiss.
Hadharani, mimi nataka waumie roho salale. Ulikuwa wapi kipindi nalizwa? Ulikuwa wapi kipindi naumizwa? Kupenda akitoka mama anafata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness.
Asante DJ Dula.
Wakitoka
Asante sana. Sasa ninaomba tusogee hapa high table kwa ajili ya zoezi la kulishana keki. Naomba tusogee high table. Na Mr. Daniel na mke wako mtachukua vipande viwili vya keki. Nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kulishazo. DJ Dula. Taratibu DJ Dula. Taratibu DJ Dula. Utaanza bibi harusi kwa staili utakayoipenda wewe, ninakupa ruksa na kibali. Utaanza kumlisha mume wako, kisha baada ya hapo atakapoila keki naye atafuatia kukulisha, ila utaanza wewe. Karibu. Ruksa ni kwako mama, siku ni yako.
Maneno yao umeyasikia, maneno yao, maneno yao umeyasikia, maneno yao,
Aha. Karibu Mr. Daniel. Wapi vigelegele wageni walikwa? Naam, DJ Dula.
maneno yao umeyasikia.
DJ Dula. Vivyo hivyo Mr. Daniel, ruksa ni kwako, usiku ni wako, haitoka ijirudie. Huwa ni mara moja. Baada ya kuzaliwa ni hii, baada ya hapo ni kwaheri. Kwa hiyo nakupa ruksa na kibali, upo huru kumlisha kwa staili utakayoipenda. Karibu.
Sambalatisha moyo wangu my baby, si unaojua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa.
Asante sana DJ Dula. Asante sana DJ Dula. Sasa sisi bila shaka na imani nyie ni wakongwe, sidhani kama ni ndoa changa. Sasa ninaomba nikukabidhi. Just do it.
Nimekuchagua wewe uwe wangu.
Wapi vigelegele wageni walikwa?
Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubati
Asante mama.
maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni
Wapi vigelegele wageni walikwa? Asante sana. Baki nina imani tunaweza tukapata kwenye chakula wageni wengine. Hapo sasa ninaweza nikawapa ruksa bibi harusi na bwana harusi pamoja na wasimamizi tupande stejini kwa ajili ya kupumzika kidogo na kupata kinywaji. Tutashuka wakati mwingine kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Karibuni tusogee kwenye viti vyetu tulivyoandaliwa.
Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa.
Asante sana DJ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana. Haleluya. Mimi niliyesimama hapa mbele yenu ninaitwa Michael Samuel, ni baba yake mdogo na Dani. Haleluya. Napenda kuwakaribisha sana wageni wote waalikwa na upande tena wa wazee wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana pia. Haleluya. Kama mzazi wa Dani, siku zote katika kitabu.
Nashukuru ndugu alikwa. Leo kazi ipo leo. Wahehe leo tunatolewa kasoro. Tatizo ya ulanzi jamani, tukinywa sana mtusamee kidogo. Miriam ndugu yangu, mdogo wangu, mwanangu. Nafikiri mengi sana tumeshaongea kupitia nyumbani mpaka hapa tulikofikia. Kikubwa ninachokusii, sasa hivi umetoka kwenye familia yetu umeingia kwenye familia nyingine. Sasa hivi kwetu hatukujui wewe, tunamjua nani anaitwa? Bwana Dani. Dani karibu kwetu Iringa. Sisi tunaishi Ilula. Kwa hiyo karibu sana. Tunakukaribisha kwa mikono miwili. Asanteni.
Mama tafadhali naomba msubiri mliyekuja naye, usimwache. Sawa, sawa.
Sijui hata nianzie wapi. Miriam na Dan, lililo kuu ni upendo. Sijui mnanielewa. Hamna ndoa chungu, ndoa tamu vibaya mno.
Twende. Aha. Ah. Ah. Wapi vigelegele? Asante DJ Dula. Asante DJ Dula. Asante DJ Dula. Naomba bibi harusi na bwana harusi pamoja na best man na matron tusimame juu tafadhali. Tusimame juu na glasi zetu. Tusimame juu na glasi zetu kisha tutateremka chini taratibu. Twende DJ Dula. Hapana, naomba tuteremke chini taratibu, mtamiminiwa mkiwa chini. Naam, utamiminia DJ Dula, DJ Dula. Utamiminia mmoja mmoja, kisha baada ya hapo utaelekea meza ya wazazi, kisha utarudi meza ya wazazi upande wa bibi harusi, kisha nitatoa maelekezo. Mimi na twende tafadhali. Twende Dula.
Mimina kama vile zilivyojaa juu. Mimina ziteremshe tuzipokee Bwana. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana, mimina. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina neema, mimina.
Asante DJ Dula. Hiyo iliyobaki sasa ninakuruhusu elekea meza moja moja, utawapa ofa ya upendeleo. Wakati huo sasa ninaomba bibi harusi na bwana harusi mtahesabu 1 mpaka 3, mtageukiana huku pia best man na matron watasimama pamoja. Nitahesabu 1 mpaka 3. Wakati huo wageni waliko wote tafadhali naomba tusimame na vinywaji vyetu. Wakati tunasogeleana huku mbele, naomba wageni waliko wote tusimame na vinywaji vyetu tafadhali. Meza ya wazazi tuchukue glasi tulizomiminiwa champagne. Naomba tusimame na vinywaji. Kama huna glasi basi chukua hata chupa ya soda, huna hata chupa ya maji pia. Kama unaombea mabaya Mr. Daniel na mke wake, basi endelea kuketi, kalia hicho kijoka hapo chini, ila Mungu anakuona. Lakini kama unaombea mema, basi simama tuombe wote kwa pamoja ili ndoa yao ikaweze kuwa ya amani na mibaraka. Ninaomba tusimame tafadhali. Kama ni mzima wa afya, miguu yako ni mizima, Mungu amekupa kibali, umetoka nyumbani kwa miguu yako miwili, naomba usimame. Mungu anaona na jicho lake halilali. Nitakapohesabu 1 mpaka 3, wageni waalikwa pamoja na Mr. Daniel na mke wake na wasimamizi, tutanyanyua juu glasi zetu. Nitakapofika 3 tutagonga cheers, kisha tutakunywa kwa ajili ya afya zetu na kwa ajili ya kuwaombea mema Mr. Daniel na mke wake. Naomba tunyanyue juu glasi. Naomba tunyanyue juu glasi. 1, 2, 3, cheers. Naomba tugonge cheers kisha tutakunywa kwa ajili ya afya zetu. Naam. Wakati huo sijaruhusu mtu kuketi, sijaruhusu mtu kuketi. DJ Dula, sijaruhusu mtu kuketi. Wazazi wa bwana harusi mtatangulia kuja kugonga cheers. Kwa wapenzi wa Kwaito oye!
DJ Dula, the best DJ in town.
Tafadhali.
Ego dide, ego dide, ego dide, ego dide, ego dide.
Twende. Aha. Twende. Wageni waalikwa tuje mbele tafadhali. Raha jipe mwenyewe. Aha. Raha jipe wenyewe wageni waalikwa.
Inde, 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 inde money, inde money, inde money, yeah.
Twende Dula.
Umba, umba, okusa kuna, umba, ningisa, umba, okimisanga, umba, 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 okusa kuna, umba, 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 ningisa, umba, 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 inde money, inde money, inde money, yeah.
Twende. Wageni waalikwa piga kelele.
Umba, umba, okusa kuna, umba, ningisa, umba, okimisanga, umba, umba, umba.
Cheza. Mikono juu, mikono juu, wageni waalikwa. Aha. Cheza wageni waalikwa. Aha. Wenye wivu wajinyonge. Cheza. Twende. Wageni waalikwa piga kelele.
Oui, chérie? Où est papa? Au travail. Chantal? Oui. Où est papa? En voyage. Linda? Ouais.
Jishaue.
Elle est à l'école.
Aha.
Oh, regarde le tonton qui se cache sous la table. Ah, ça va Pikachu, le Pokémon.
Twende, ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Cheza. Twende juu. Twende juu. Cheza. Twende. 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 Twende Dula. Wageni waalikwa piga kelele.
Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way.
Twende Dula.
Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way.
Twende Dula.
Get out the way, bitch, get out the way. Oh no!
Wapi Dula?
I'm about to punch your lights out. Get the fuck back, guard the grill. It's something wrong, we can't stay still. I've been drinking and busting too, and I've been thinking of busting you upside your motherfucking forehead. And if your friends jump in, there'll be more dead, causing confusion, disturbing the peace.
Twende Dula. Wageni waalikwa piga kelele.
Move your body out on the floor.
Ruka juu. Ruka juu.
Put your troubles aside and start living.
Twende juu. Twende juu. Twende juu.
Anybody can let go.
Ruka juu.
All your problems, 'cause right now it's party.
Imba wote.
You love to drink, so do we.
Imba wote.
Hold your glasses up, people everywhere. Now everybody put your hands in the air.
Twende. Cheza.
Wageni waalikwa, raha jipe mwenyewe. Cheza. Cheza. Ringa. Twende.
DJ, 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 para a música, deixa explicar.
DJ Dula, asante.
Windeka então mamboque quando tá no lume.
Asante DJ Dula. DJ Dula. Raha jipe wenyewe wageni waalikwa. Karibuni mbele. Watoto 2000 hawaelewi. Tuje mbele. Wazee wenzangu tuje mbele. Ukijisikia kucheza njoo mbele tafadhali, usicheza kwenye kiti. Aha. Tuje mbele.
DJ Dula, the best DJ in town.
Twende Dula. Aha. Wageni walikwa tuje mbele.
Najuta jina langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Najuta jina langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia,
Raha jipe wenyewe wageni walikwa.
nifanye nini ili wapate tulia?
Aha.
Nachoka kabisa.
Sisi Chateau Bongola, mutuka ya sika, ndako ya sika.
Cheza wageni walikwa. Aha. Raha jipe wenyewe wageni walikwa. Aha. Nini?
Ukijisikia kucheza karibu mbele. Aha, aha.
Allez bouger, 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 allez bouger.
Eti kama unawe
Ah, ça c'est bon ça. Dali Kiloko yango ezangi likwanza. Lokasa ya mbongo oya sefa.
Zungusha duara wageni waalikwa. Raha jipe mwenyewe.
Ilinda Adam Mbezi Super Tall baba na mai niungurumishie Mbezi wa Tanzania wanisikie kwa mara nyingine tena.
Raha jipe mwenyewe.
Embe likishadondoka,
Kishatamka hayarudishi kimdomoni.
maneno nikishatamka hayarudishiki mdomoni.
Ikishafika buchani nyama hairudi kuwa ng'ombe.
Imeshafika buchani, nyama hairudi kuwa ng'ombe.
Zege ushalikoroga halirudi tena simenti.
Zege ushalikoroga halirudi tena simenti.
Kwani yeye aweze ana nini hata mimi shindwe na nini?
Kwani wao waweza wana nini hata sisi tushindwe tuna nini?
Kwani yeye aweze ana nini hata mimi shindwe na nini?
Kwani wao waweza wana nini hata sisi tushindwe tuna nini?
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo.
Kwani wao waweza wana nini hata sisi tushindwe tuna nini?
Alaji, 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 Alaji.
DJ Dula asante. DJ Dula. DJ Dula. DJ Dula. DJ Dula asante. Wageni waalikwa asanteni sana. Burudani zitaendelea wakati mwingine na nyakati zijazo, msiache kunitafuta mimi na timu yangu, tunaendelea kutoa burudani kwa watu wote. Wakati huu sasa ni wakati wa zawadi na tunaendelea na ratiba ya zawadi. Nina imani wote wenye vikundi vya zawadi binafsi nimewapa taarifa, nina imani wote tumeshaandika pale kwa DJ. Kwa sasa ninaingia kwenye ratiba ya zawadi. Kwa sasa ninaingia kwenye ratiba ya zawadi na nitaanza na wazazi wa Mr. Daniel. Nimewafurahisha, basi tusiache kutafutana wakati ujao ili tuendelee kupeana burudani na jina la Bwana lizidi kutukuzwa. Naitwa MC Gikaro. Ukihitaji mawasiliano yangu unaweza kuniona mimi mwenyewe ama unaweza kumuona Mama Reshma kama unamfahamu, yupo pale, pia ni mwenyeji wangu kwa huku Mbezi. Karibuni sana kwa huduma ya MC, muziki na mapambo. Lakini narudia kusisitiza ya kwamba bajeti zetu ni nafuu sana na tunafanya kazi na watu wote kwa viwango vyote, hatuchagui wala hatubagui. Asanteni sana kwa kutuamini. Mungu awabariki.